Yes, mambo vipi mwana michezo, uhali gani? Ni matumaini yangu buheri wa afya. Sasa iko hivi, baada ya Jemedari kusema kwamba ataweka wazi kuhusu mwaliko wa Engineer Hersi Said kwenda kwenye klabu ya PSG na kukutana na baadhi ya mastaa makubwa duniani, akasema kwamba ataweka wazi kila kitu toka jana, lakini hadi hivi sasa ameingia mitini. Haji Manara anamkumbusha kwa kumwambia kwamba ahadi ni deni, ndugu zangu, au bado swala ya Ijumaa inaendelea hadi leo. Wananchi tumekaa pale tunasubiri huo mlolongo mzima, mwaliko na tiketi ya PDF original, au bado yupo masjidi? Isiwe mwenzetu katumbukia chooni, sisi tunamsubiri bila sababu. Mwambieni akileta, tumekaa na mabisi yetu tumpe kubwa, na asipoleta muongo anatuogopa. Akisimama nchale, akikaa nchale, na tutampa hadi saa 7 awe ameweka kila kitu kuhusu huo mlolongo mzima wa PDF. Bumbavu wananchi, akipost chochote kinyume na PDF ya tiketi ni makonzi tu, kajaa tayari kwenye mfumo wetu wa 442. Pressing yetu iwe ya kutokea pembeni kama Pacome Zouzoua na Stephen Aziz. NB, wachambuzi wetu bana vituko vitupu, nao wanachambua hadi mialiko ya watu. Bongo kweli kisinia, ukute anadaiwa ada ya mtoto kinyota huko. Sasa inakuwaje anaanza kuchambua hadi mialiko ya watu badala ya kuchambua soka? Bora unavyomwambia ukweli. Huu ni upuuzi kuacha kuchambua mpira na kuanza kuchambua mialiko na picha za watu. Yaani siku hii lijemedali limekuwa uchwala, likivunjika mdomo itakuwa furaha kwa taifa. Mtu anaenda kusali, fikra zote zipo kwa Engineer Hersi. Sijui kama swala yenyewe ilisui, alisema Sharon Antiz baada ya kuwa Haji Manara amesema hayo. Wewe nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kuhusu hiki alichokisema kwamba Jemedari ataweka wazi kila kitu na kushindwa kuweka wazi kila kitu hadi hivi sasa?